Yes. Kuna falsafa moja ya kwenye maisha inasema kwamba when life shows you 100 reason for you to cry, but try to show a life thousand reason for you to smile. That's why today nimetumia fursa hii kuhakikisha kwamba I celebrate my life kwa sababu ni wakati mzuri wa kuhakikisha kwamba tuna na remind maisha yangu ambayo nafikiri mpaka sasa hivi hivi nilivyo, kwa sababu ni kwa ukuu na uwezo wa Mungu. Wakati mwingine haikuwa jambo la kawaida au halikuwa jambo ambalo lingeweza kunifikia leo hii mimi na celebrate my birthday, kwa sababu back in the days kuna changamoto nyingi sana ambazo nilizipitia kutoka udogoni mpaka nilipofikia. Kuna mambo kibao ambayo wakati mwingine yalitaka kukatisha uhai wangu, lakini niseme kwanza, cha kwanza nianze nashukuru sana kwa wazazi, baba na mama, lakini pia nashukuru kwa ndugu zangu pia ambao wamenitangulia na wadogo zangu pia nashukuru, na pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru babu zangu na bibi zangu, sababu hao ndo founder wa ukoo mpaka mimi leo hii na celebrate. Kwa hiyo niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ni nafasi nzuri pia ambayo mimi niweza kushukuru na kusema asante. La niseme kwamba hapo mwanzo nimezungumza kwamba kuna kila sababu kama maisha na when life show you 100 reason to cry, basi wewe inatakiwa ushow maisha kwamba you have a thousand reason to smile. Ndio maana mimi nimeamua kwamba niachane na kama maisha na sababu 100 zinazofanya mimi niweze kulia au kuumia, basi mimi nijaribu kusimama confidence na kuonyesha 100% au sababu 1,000 ambazo zinanifanya mimi niweze kusmile. Kwa hiyo katika maisha kuna changamoto nyingi sana ambazo mwanadamu anakuwa anapitia, lakini mwisho wa siku all in all una celebrate lives, unaachana nazo ili kusudi usonge mbele. Kidogo ni brief my short life stories. Yes, mimi nimezaliwa kwenye familia ya watoto sita au vipi bwana, ikiwa wanaume tuko watano na dada yetu ni mmoja tu ambayo is the first born. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi ni mtu wa nne kwenye kuzaliwa, au sio bana? Kwa hiyo katika hivyo utapata kitu hapo ndani yake. Kwa hiyo maisha yangu naweza kusema nimefanikiwa kusoma kutoka kindergarten, nimesoma primary school, yes, nimesoma sekondari, yes, nimesoma mpaka level yangu ya elimu ya diploma, au sio bana, ni journalism. So I think kwa hatua ambayo hii hapo nimefikia, even bado nina dreams za kufika pale ambapo na wish niwe, lakini kila kitu najua kwamba kipo kwa wakati wake, so ni arrangement tu ya timetable itatufikisha huku. Kwa hiyo mimi ninaweza kusema kwamba maisha yangu asilimia kubwa yapo chini ya kipaji. Yani niko na vipaji ambavyo huwa vinaongoza maisha yangu, kwa maana kwamba hivyo ndo vimefunika sana asilimia ya maisha yangu yote. Ndo maana kila kitu ambacho nakifanya nafikiri ni kwa sababu ya talent. Sijawahi kufanya kitu kujaribu, hapana. Huwa nafanya kitu kwa sababu ni talent ambayo inawishi niweze kufanya hicho kitu. Talent yangu ya kwanza mimi ambayo nilianza kuigundua kabla ya talent zote zile, talent yangu ya kwanza ilikuwa ni kuimba mziki. Yani wakati nikiwa mdogo kabisa, wakati huo enzi hizo nikiwa home kwetu kijijini huko, nilikuwa napenda sana kuimba. Alafu nilikuwa napenda sana kusikiliza mziki wakati bado mdogo sana. Ile nikisikia redio tu inaimba, basi nilikuwa napenda sana wale wanamuziki. Nadhani ulikuwa mziki huo tunasema international wa kimataifa. Wale wanamuziki wanakuwa na visauti vidogo, nilikuwa na wish niimbe kama vile visauti vya kina Chris Brown, kina nani. Nilikuwa na wish sana niimbe, yani nikisikia mtu anaimba vile basi mimi nita act niimbe kama wao visauti vyangu. So nilikuwa najiona mnoma, yani so conscious on that, au sio bana? Kwa hiyo naweza nikasema hicho, lakini pia nilikuwa napenda football. Mimi nilikuwa ni footballer mzuri tu, nimecheza mpira.
Yes, nimecheza mpira sana wakati nipo shuleni na nakumbuka mpaka nipo sekondari nilikuwa nacheza kwenye position ya goalkeeping na nilikuwa kiukweli ambao wananifahamu. Nilifanya vizuri kwa nyakati zake ambazo nimeshiriki katika michezo hiyo. Kingine ambacho kwenye maisha yangu naweza kusema kinaongozwa na kipaji. Mimi nikiwa bado mdogo sana kwenye historia yangu, of course kuna vitu ambavyo nilikuwa na wish. Ni kama nilivyozungumza kwamba nilikuwa na talent nyingi sana, lakini unajua kwamba kuna talent ambazo zinafunika nyingine, au sio bana? Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kusikia watu wanavyotangaza kwenye redio. Kipindi hicho nawasikia kina Juma Nkamia, kina Barwan Muhuza, mzee mmoja, yule nani, kina Mhando au kina nani, mzee mmoja hivi nimemsahau, lakini nilikuwa nampenda sana vile anatangaza. So nikawa nikiwa mdogo napenda kumsimulia sana mama kwamba mimi kuna wakati mtakuja kunisikia tu kwenye redio, mtakuwa mnaniona kwenye TV, yani mtakuwa mnaniona kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ilikuwa ni dream ambayo ijapokuwa kwa enzi zile ninavyozungumza mambo yale kwa kijijini, wazazi walikuwa wanaona huyu mtoto ana ndoto gani hizi, au sio bana? Kuna wakati mwingine wakati tukikaa tunakula chakula, nilikuwa napenda sana kuongea vitu vikubwa kwamba mimi I wish siku ninyi mtaniona kwenye TV. Kwa my brothers walikuwa wananitania sana wakisema huyu ndo kazi yake, akishiba tu ndo stori zake kubwa. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa na dream hiyo, licha ya kwamba mazingira yalikuwa hayasupport, ndo maana walikuwa wanapinga, lakini mimi nilikuwa naamini kwenye hicho. Kwa hiyo nilipoendelea kukua, kipaji ambacho kilitangulia sana kuonekana first for the majority ilikuwa ni kipaji changu cha kuimba. Yaani toka nipo sekondari sikupenda kukificha kipaji changu kuimba. Nikiwa sekondari nilikuwa napenda sana kuwaburudisha watu. Umeona bwana. Lakini changamoto ilifika sekondari, wengi walikuwa hawapendi kile ambacho nakifanya. Yaani sio kwamba hawapendi kuona ninachofanya, yani ni kwamba nilikuwa sina wadau ambao wanasupport kile ninachokifanya. Yaani washikaji zangu wengi walikuwa sio watu wa kupenda muziki, au sio? Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu sana kuwashawishi, wakati mwingine naandika nawapa mistari, jamani imbeni, lakini unajua kila mtu yuko na kipaji chake. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniumiza. Nilikuwa na wish kila mtu awe mwanamuziki. Nikimfundisha fanya hiki na anafanya, lakini haikuwezekana kwa sababu najua kila mtu yuko na maisha yake, au sio bwana? Na kila mtu yupo na talent yake. Kwa hiyo niliendelea hivyo hivyo, na kumbuka kipaji kilianza kukua zaidi. Nilianza kufanya kazi ya kudance nyimbo za watu. Kila kitoka nyimbo tu ya mtu, mitari ninayo naifahamu. Nikiimba tu watu wanauliza, wewe mbona kila nyimbo najua unaijulia wapi, unafanya mazoezi wapi? Lakini kwa sababu ilikuwa ni passion. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana pia kudance nyimbo za watu. Nakumbuka ndo kipaji ambacho kilianza kufanya outcome. So nilipofikia ilikuwa ni kidato cha pili nafikiri, kipaji kilianza ku grow up. Hapa ambapo nakumbuka brother wangu anaitwa Juli, huyo ndo kaka yetu wa kwanza kuzaliwa. So aliniambia kuna siku tu alinipromise akaniambia, bwana, so unajua mimi natokea Iringa kwa, akaniambia bwana, nafikiri baada ya kumaliza mitihani ile ya kidato cha pili sasa nitakupeleka studio Mbeya huko ukarekodi. Ile kitu bwana, yani niliona kama anaongea ni ndoto, lakini kwa sababu before nishaye kumwambia, nikamwambia brother, kwa sababu yeye alikuwa yupo anafanya harakati zake Mbeya, nikamwambia brother, mimi napenda kuimba, kama unafahamiana na maproducer siku nipeleke nikaimbe. Kwa nafikiri hiyo nilikuwa wakati, akamwambia ukimaliza tu mitihani nakupeleka studio kaimba. Kwa yeah, ilikuwa no my first time. Ni kweli nilipomaliza mitihani akanipeleka, nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa 11. Nikaenda Mbeya. Yes, kule nilifanya mziki, nikafanya nyimbo tatu. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja anaitwa Baraka Robert, au vipi bwana? Tulikuwa tukaunda kundi moja mimi na mshikaji wangu anaitwa Baraka huyo. Ilikuwa inaitwa Wazungu wa Music. Of course kwa watu ambao wanatokea Iringa wanalifahamu kwa sababu sisi tulijikita sana na kufanya music maeneo ya vijijini, tuliimba sana kipindi hicho. Kwa hiyo naweza kusema kipaji changu asilimia kubwa cha muziki kilianza kutokea hapo. Umeona bwana. Kwa kikaanza kukua kadiri kilivyokuwa ndivyo nikajitambua kwamba mimi kumbe nipo kwenye position ya muziki. Umeona bwana, sema kwa sababu enzi hizo unaimba, unasoma na nini, kwa ikawa ile sio kwa kiasi kikubwa, lakini bado ni kitu ambacho kilikuwa na Nakifanya huku unasoma unaimba, huku unasoma huku unaimba. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu yote hakuna kitu ambacho kiliathiri kienzia, naweza kusema hivyo, au sio bwana? Licha ya kwamba naweza kusema sio kwamba vilikuwa vilinipa kufanikiwa kwa kiasi hiko, lakini nafikiri vyote vilikuwa ni 50-50 na vilikuwa vinaenda vizuri to level best kwa nyakati zile. Kwa yeah, ndio hivyo. Lakini kwa zamani hizo nilikuwa naimba mziki. Mziki ulikuwa mziki wa kidunia, au sio bwana? Mimi nimesoma huko naimba mziki wa kidunia. Ingawa familia kama mama alikuwa hapendi niimbe mziki huo, alikuwa anashauri sana ningeimba mziki wa gospel, lakini unajua kitu ambacho inakuwa moyo hauja decide kufanya inakuwa inachukua muda sana kukifanya. Kwa hiyo ilinichukua time sana kubadilika, na nilikuja kubadilika wakati nilipofika nafikiri mazingira ya wakati nasoma chuo. Kuna kipindi marafiki zangu, rafiki yangu mmoja anaitwa Ima, alikuwa ni rafiki yangu sana, umeona bwana, na ni mzee wa swagisi sana, umeona bwana, yani mzee wa mataifa sana. So akaanza kunishauri, akaniambia your appearance, unafaa kuimba mziki wa injili, wewe utakuwa mzuri sana huko. Lakini kile kitu mimi nilikuwa bado nakifanyia kazi, kwa sababu kila nikirudi tu likizo mama ananiambia hicho, imba mziki wa kumtukuza Mungu, huo utakupa mafanikio, kwanza utabarikiwa mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna wakati tu nilifika nakumbuka kijana mmoja, jamaa mmoja anaitwa Justin Kayanda, somebody like, nilikuwa nasoma naye pale, alikuwa anasoma sheria. Kuna siku akaniambia, brother, naambiwa unaimba, naomba niandikie nyimbo. So nikamwambia nyimbo gani? Akaniambia mimi naimba muziki wa gospel. So nikamwambia so how if mimi naimba muziki wa bongo flava? Akaniambia niandikie, niandikie, afu nataka tuimbe wote. Kwa hiyo ikawa ni my first time mimi nikaanza kuandika wimbo. Nakumbuka wimbo mmoja unaitwa Kama Sio. Yes, wimbo wa Kama Sio. Nikauandika, akaniambia wimbo mimi nitaulipia, andika, lakini utauhold huu wimbo kama wako kwa sababu nataka tufanye kitu. Umeona bwana. Kwa hiyo tukafanya ile approach, mimi nikafanya kazi, nikakaa nikaandika siku moja, nikaandika verse yake ikaisha, nikampa. Na mimi nikaenda nyumbani nikaandika verse yangu ikaisha. So kesho yake tukakutana studio somewhere, tukaenda kutengenezewa beat. Tukatengenezewa beat, siku inayofuata tukaingia kurekodi. Nyimbo ikatoka, nyimbo kali, watu wakaipenda, ikaenda redioni, watu wakaisikia, ikawa ni nzuri. Umeona bwana. Kwa hiyo ikawa ndo mwanzo wa mimi kujitathmini. Lakini kwa kila nikisikiza nyimbo watu waliposikiza akasema huu ndo muziki wako bwana, nataka uimbe huu. Kwa hiyo ikawa ndo chanzo mimi kuanza kubadilika. That's why until today unaona mimi sasa nimebadilika, nimekuwa mwanamuziki wa kumtukuza Mungu, au sio bana? Kwa hiyo siku ya leo ya kumbukizi ya kuzaliwa kwangu, nimependa kuongea short story ya maisha yangu kiufupi sana. Maana kuna vitu vingi sana nikisema nielezee kila kitu hapa tutakesha, lakini nipende kuelezea hiyo kutoka kwenye muziki wa dunia ambao zamani nilikuwa naitwa sasa Moses Nebiot, lakini sasa hivi naitwa Moses Kimwaga sasa official. Hiyo Nebiot sio kwamba ni jina, Nebiot ni babu yangu, baba wa baba yangu, au sio bana? Kwa hiyo nilipenda jina hilo kwa sababu kuna nyakati niliambiwa kwamba wewe unalandana sana na babu yako, the way unavyotembea, the way unavyojipenda mwenyewe. Babu yako alikuwa na karakata kama hizo. Aliniambiaga ni babu yangu mmoja yule ambaye alikuwa ni mdogo wake na babu yangu. Kwa hiyo mimi nikaanza kujiita Moses Nebiot. Kwa hiyo hilo ni jina ambalo lilikuwa limetoka kwenye ukoo wetu kabisa. Lakini siku hizi naitwa Moses Kimwaga. Nimechukua lile neno sana ambayo natumia Kimwaga. Kwa hiyo popote pale kwenye mitandao yote ya kijamii najulikana kama Moses Kimwaga. Kiukweli napenda sana taaluma yangu ambayo nimesomea ya uandishi wa habari. Mimi napenda kutangaza, napenda kuandika stories. Yes, napenda mambo yote ambayo yanahusu uandishi wa habari kwa sababu ni kitu ambacho pia nafikiri kipo sana kinanikereketa ndani yangu, au sio bana? Kwa hiyo leo nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamekuwa wakinisupport kwa namna moja au nyingine kwenye mziki, wamekuwa wakinisupport kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia watu wengine wamekuwa wakinitia moyo kwenye harakati mbalimbali. Kila ambacho nitakifanya, watu wananisupport, wanakuambia yes, you doing fine. Umeona bwana?
Hata kama huwezi kukagua moyo wa mtu mmoja mmoja kama anaongea real, lakini mimi kwa sababu asilimia kubwa lazima nichukue 90% za kuamini kwamba kile ni perfect, hata kama sio perfect ambacho nakiongea, lakini sipendi kujishusha sana. Umeona bwana? Kwa this is the my short story, Mr. M46. Mr. M46 sasa hiyo nitaifafanua siku nyingine. Hebu mnipe time kidogo. Wengi wanauliza sana Mr. M46 ni nini? Lakini hiyo nitaielezea kuna siku. Kwa hiyo ni time ya kushukuru sana, na pia niseme kwamba ni time ya kuwatia moyo watu wengine ambao wanataka kupambana, ambao wana dreams. Simamia kwenye ndoto yako, kile ambacho nakiamini, simama nacho, kile ambacho nafikiri hiki hapa ni ndoto yangu, simama nacho. Usipende sana kukatishwa tamaa na watu wakati mwingine kwamba hiki huwezi. Maana mimi nakumbuka kuna watu washanikatisha tamaa sana hata kwenye mziki, kwamba huu mziki wangapi umefanikiwa, unataka kufanya, wewe utakuwa wangapi kufanikiwa. Lakini mimi naamini Mungu kwamba ipo siku na mimi nitafanikiwa, kwa sababu hata sasa hivi naona nimefanikiwa, lakini ingawa tu sio kwa mapana, lakini kila kitu huwa kinaenda stage moja kwenda sehemu nyingine. Ukiona umefanikiwa, unaandika mziki, unarekodi, watu wanaupokea, wanausikiliza, hayo pia ni mafanikio. Kwa hiyo nafikiri kati ya 100% kwenye 30% nimeshafikia. Kwa hiyo I hope 70 zilizobakia nitaendelea kufikisha mdogo mdogo hatua za maisha. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana ambao mmekuwa nyuma yangu kuhakikisha kwamba mnanisupport kwa kile ambacho nakifanya, na Mungu awabariki sana. Lakini pia niwatie moyo ambao wanapambana kwenye harakati mbalimbali kwamba Mungu ni wetu sote. Sehemu yote ambayo unasimama katika kupambana, amini kwamba Mungu yupo na anaweza yote na atakusaidia katika hilo ambalo unakuwa unalifanya. Au sio bwana? Usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Usikate tamaa kutokana na mazingira, usiangalie umezaliwa wapi, usiangalie wakina nani ambao wanakuwa nyuma yako. Wewe mwenyewe tu kwa uwezo wa Mungu unaweza ukasimama na ukafanya jambo na likaenda. Nashukuru sana. Mimi naitwa Moses Kimwaga.